Nakushukuru sana mwenye mkuu. Siwezi kwenda mbali na ahadi zangu. Nitatekeleza.
Wacha.
Hauwezi kumiliki pete pamoja na sanda peke yako. Ni lazima mmoja kati yenu afe, na ndipo peke yako uruhusiwe kumiliki vyote viwili, yaani inamaanisha pete pamoja na hiyo sanda. Na laana kali ya adhabu itaendelea kukukumba mpaka pale utakapomuua mmoja kati yenu, yaani wewe utachagua ufe wewe ama afe mwenzio.
Sawa. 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 Nimekuja kwako. Kuna vitu vinavyonichanganya sana. Nimekuja kwako ili nijitambue mimi ni nani. Maana nimepata adhabu kali sana kutoka kwa mizimu. Na walichodai siwezi kumiliki pete na sanda nikiwa peke yangu. Ni lazima mmoja afe. Ila sijajua ni nani huyo anahitajika kufa. Na ndio maana nimekuja kwako ili nijitambue mimi ni nani.
Hayo. Ni kweli huwezi ukamiliki sanda pamoja na pete, na hii ni kwa sababu katika uzao wako mko wawili mapacha, kwa maana uko wewe Champo pamoja na ndugu yako, na huyo ndugu yako anaishi mjini, na ili uweze kumiliki sanda pamoja na pete ni lazima mmoja wenu afe, ndio muweze ama uweze kumiliki hivyo vyote. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa. Siko tayari kuona nguvu zangu zinapotea ambazo nimezitafuta kwa kipindi kirefu sana. Nitamtafuta kwa gharama yoyote ile. Nihakikishe namua na nabaki nikiwa peke yangu.
Sawa. Oa. Hivyo unanichukuliaje mwanangu? Unanichukuliaje mpaka dakika hizi?
Amna brother, kuna brother. Lakini mimi haikuwa dhamira yangu. Utanionea bure tu kakaangu.
Nisikilize nikwambie. Yaani ulichukulia poa ukaona kwamba ile sister mimi naweza nikaenda karuka naye alafu ile hata akipata mimba dakika za mwisho ile atajua mwenyewe. Oa wewe. Babu mwanangu mimi sio kivo. Oa mwanangu afu mimi nishavurugwa afu nishachanganyikiwa mwenzako hapa yenyewe nishalanduka kinoma noma dakika za mwisho. Sister unajua nimeachiwa mwenyewe nimlinde yule. Alafu dakika za mwisho hapo kuja kuleta hizo pigo, mwanangu unanivuruga akili. Yaani unataka kurudisha kwenye enzi zangu za huko nyuma kabisa afu mwenzako asha forget unajua.
Kamkubwa, mimi sijakataa ujauzito wa sister wako. Lakini maisha yangu mimi sikujipanga sasa hivi. Natamani nimsaidie, lakini unajua hali yangu halisi.
Wewe unaniambia hujajipanga? Hujajipanga vipi mwanangu wakati unamchukua sister yangu unaenda naye magetoni huko ulikuwa hujajipanga? Sikia nikwambie babu. Oya, mimi siongeagi mara hizi. Nikiongea mara moja naomba nisikilizwe. Nikirudia mara pili, hiyo ni amri ya hatari. Mzee wangu, yule sister unamuona pale nyumbani, yaani inabidi aje mtaani kwako. Yaani kwanza hivi ninavyoongea hapa, inabidi ukamchukua uje uishi naye wapi? Mtaani kwako. Na endapo nikija kusikia kwamba sister yangu kimazingira anapata tabu. Oya. Umkono usijokana ninavyoweka hivi ni kama nakunyoshea babu. Sio kama nakunyoshea. Yaani michezo nishazoea. Nitakupiga na cha moto. Nakupasua.
Baridi brother, mimi nimekuelewa, nitaishi naye. Mimi nitaishi naye. Mimi nitaishi naye brother.
Sikiliza nikwambie kitu. Usione kama nakutisha. Ila ninachokwambia Wewe mwenyewe nadhani unakielewa na unakijua vizuri tu. Sitaki nikuchafue shemeji yangu.
Mimi nimekubali.
Mimi natatua.
Sasa kwani wewe Mwenyezi Mungu nimekukosea nini mimi? Kwa nini unanipa mitihani ambayo mimi siwezi? Mimi sijamkataa mtoto wangu, mimi niko tayari kumlea mtoto wangu, lakini maisha ninayoishi mimi sina kazi, kulangu wenyewe tu jau. Mimi nawezaje kumlea mama na mtoto wake? Mimi nawezaje jamani? Mimi nawezaje jamani? Da. Jamani, hata huruma rafiki yangu unanipiga wewe, ni mimi binadamu mwenzio eh? Mimi dada yako mwenyewe kataka mwenyewe, mimi sijamlazimisha na mimi sijamwambia kama nataka mtoto. Tunaoneana bure tu yani da. Ah, Mwenyezi Mungu simama na mimi Mwenyezi Mungu. Ah. Ila poa freshi.
Bwana ndugu yangu, mimi kama nilivyokuambia, mambo ya kipuzi ya kuwa unafuatilia fuatilia watu mimi siyataki, na usinihusishe kabisa. Aha, sije tukapoteana hapa kama moshi wa shigala.
Kwanza sio moshi wa shigala. Unajua ni Msukuma, alafu kuna wakati unanisababisha niwe nikutoe kwenye Usukuma na kuamini kabisa wewe ni Mmakonde kwamba kila kitu nchale, ukisimama nkuki. Kwa hiyo kuna wakati inapaswa tuelewane. Mimi nimekubali kuachana na yule pale bwana Champo kwa sababu imeshakuwa ni tishio sasa. Imeshakuwa ni kila wakati nakaa namuwazia yeye, ananitisha alafu inakuwa sio kweli. Na nimeshakwambia mara kadhaa usimfuate, mapombe unayaendekeza, ubishi tu. Si unaona lakini kinachotokea.
Sio mbishi, kwani mimi ni kimbishi? Iko hivi, na kazia mara nyingine tena. Machete, ukiendelea kumfuatilia yule mshikaji, undugu unakufa. Mimi naenda zangu kijijini nikaendelee kuuza mkaa wenzi. Maisha haya mama siwezi. Machete iko hivyo, kwa sababu kwanza jamaa mwenyewe sio kama namuogopa. Kumuogopa simuogopi, ila mimi ni kwa ajili yako nafanya. Ndugu yangu, usije ukapotea. Machete, mimi siogopi mchawi. No.
Najua umuogopi, si ndio maana kati ile umerudi ukaunalia, si ndio maana umuogopi. Wewe unafikiri kwamba nimeogopa mtu ni kwamba nalia? Hapana mzee wangu, si unajua mimi najua kama umuogopi, lakini pia mimi I promise you, sawa? Siwezi tena kudili naye. Siwezi.
Sawa. Sasa kundanda ikiepe bwana ni kiepe. Mama yako huyo ameniambia, oh, mpenzi wangu mimi na shida na kiepe, najisikia kula chips. Nikamwambia fresh mwanetu. Sasa jana nikasahau kumpelekea, sikuwa nimelewa. Sasa leo nataka nimpelekee, nilikitunza.
Sasa ina maana Maganga, hicho kiepesi cha jana ni kimelala.
Kimelala.
Wameweka kachumbari.
Kachumbari wametia kila kitu, ndimu, pilipili, hadi roiko wametia.
Unajua hiyo ni lazima itakuwa imechacha. Kwa sababu mimi namjua mwanangu Mayoda wa Zanzibar. Alishawahi kumpelekea mwanamke sio kiepe, maandazi. Yaliweka sukari na maandazi yalichacha. Sembuse kiepe unakitia kachumbari, sijui mandimu, sijui na nini.
Ah, kijachacha bana. Acha mambo yako bana. Oya, nampelekea mama yako kiepe. Champo!
Wewe subiri wewe.
Siwezi kukubali. Nikiwa kama kaka, ni bora nife kwa kupiga magoti kuliko kuwa mtumwa. Na kama dada yangu Hajafariki na kivuli chake kinaishi. Ni mara mia nijue namna gani ya kuweza kumsaidia ili niweze kumpumzisha. Pumzika kwa amani dada yangu.
Kiepe changu, kiepe changu, kiepe changu, kiepe changu, kiepe changu, kiepe changu.
Sasa wewe Maganga unakimbia unasema kiepe kiepe vipi mjomba?
Nani kundanda? Champo nimekutana naye. Nahisi kabisa harufu ya hii chips mayai ameisikia. Na najua kabisa anakitaka kiepe changu. Nimemwambia upate kitu. Kiepe cha demu wangu upate kitu. Na yeye ndo akakasirika akataka uyoko.
Kiongozi. Kwani vipi wanangu? Oa mzee baba. Oa mzee baba.
Oh, vipi babu, mbona gonga milango kwenye mageti ya watu?
Samani brother. Katika pitapita yangu hapo nimekutana na mlevi mmoja hivi. Nashangaa akaniita Champo, kashtuka alafu kaanza kukimbia. Nakuja kaingia humu ndani. Lakini nilipofika hapa kuna brother mwingine alikuwa kakaa hapa kavaa shati jeusi. Nashangaa naye kashtuka, badala ya kuniona naye kaingia ndani. Kwa hiyo nikawa nagonga ili niwaulize kuna shida gani imetokea. Manake sielewi, naona wananichanganya tu.
Sababu zipo. Kwa sababu gani mtu aweze kukimbia bila sababu? Kwa kuna vitu hivi viwili ngakao kawa navyo, kama sio mwizi basi itakuwa na kitu chochote kile ambacho watu wanafisha wakimbie. Kwa nini wakukimbie sasa?
Lakini mimi sifahamiana nao, leo ndo mara ya kwanza na
Sema ukweli babu. Mbona ongei?
fresh brother, shukrani.
Fresh vipi sasa, mbona sikuelewi? Wewe. Oh, vipi na mjomba unamjua?
Achana naye, mshamba mmoja tu huyo. Asikuumize akili.
Mwambie angalia utampiga mabete kwenye mageti ya watu.
Huenda fungu langu likawa la kukosa. Mungu wangu kaniandikia maumivu katika maisha yangu. Haya maumivu yananiumiza kila kunapokucha. Kwa nini maisha yangu yamekuwa kila kunapokuwa leo yamekuwa yanazidi kuwa na matatizo? Kwa nini kila siku nakuwa napitia maumivu tu ndani ya maisha yangu? Nakosa hata wakati wa kupata furaha. Lini na mimi nitaishi kama wengine wanavyoishi? Lini na mimi nitapata faraja ya moyo wangu? Ah! Hichi kikombe cha maumivu mimi sikiwezi, mimi sikiwezi, mimi sikiwezi mwenzenu, mimi sikiwezi. Ah! Nifanye nini sasa? Nitafanya nini sasa? Mimi nifanye nini? Tayari wewe ni mjamzito. Kuna kiumbe kinakuja ambacho kitanitegemea mimi, na bahati mbaya kazi yote najaribu kufanya nashindwa mimi. Watu hawaoni kipaji changu, watu hawaoni ufanisi wangu wa kazi, kazi sipati, nimejitahidi kusoma. Mwenyezi Mungu, naomba unisimamie katika hili mja wako, na mimi walau nipate faraja ya maisha yangu.
Mwenye mkuu, naomba msaada wako. Mke wangu kaingia katika siri ambayo baadaye itakuja kuwa tatizo kwake, na si kwake tu, mpaka kwangu mimi, na nimeshaahidi kumsaidia. Hivyo basi naogopa asije akafa kama rafiki yake Chaupele.
Unataka kunambia na wewe ushajua kila kitu kinachoendelea?
Ndiyo, mke wangu ameniambia kila kitu.
Hata hao wanawake waliomwambia huyo mke wako, mimi ndio niliowatuma waniletee hiyo sanda.
Sasa tayari kushakuwa na tatizo, na niliwaambia kwamba wasije wakathubutu kumwambia mtu yoyote juu ya hichi kitu kinachoendelea, kwa maana wakija wakisema tu tayari tatizo lishakuwa kubwa. Kwa hiyo tayari kuna mzunguko hapa wa siri kujulikana na watu watano. Kwa hiyo hapo hakuna siri tena, isipokuwa naomba nikupe wewe onyo, usije ukathubutu na wewe kumwambia mtu mwingine yeyote, na hata Champo hapaswi kujua hiki ambacho kinachoendelea, kama wewe unalijua hilo. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa. Ila kwani Champo ni nani?
Mwadiradira Champo, wewe upaswi kumjua ni nani. Wewe unatakiwa kubaki na hicho ambacho nilichokwambia.
Sawa, acha mimi niende.
Sara!